Naitwa Apostle Johannes John. Nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikupe darasa unayenisikiliza, dada, kaka, mama, baba. Mambo haya ni ya msingi kuyaelewa kwenye masuala ya ufalme wa Mungu ili usije ukateseka duniani. Maisha na safari yako inayahitaji haya kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. Cha kwanza, kuwa na moyo uliopondeka na kuvunjika, unaonyenyekea na kutetemeka unaposikiliza sauti ya Mungu. Lakini cha pili unachohitaji ni unahitaji fikra zenye elimu ya Mungu, sio fikra zinazotawaliwa na elimu ya dunia. Elimu ya dunia ni kweli unaweza usome, lakini isiwe na sauti na kuanza kukupa mashaka na mawazo na maswali juu ya elimu ya Mungu. Wengi wanaosoma sana ni kwa nini wanakuja kuishi maisha ya ovyo? Ni kwa sababu wanaposoma elimu ya dunia inawapa hekima ya dunia, ambayo hekima ya dunia ni upumbavu mbele ya Mungu. Kwa hiyo hekima ya Mungu ndo kitu tiketi namba moja. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kutafuta ni hekima kutoka juu. Na hekima kutoka juu unaiomba. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Yakobo 1:5 anakuambia, na aliyepungukiwa na hekima miongoni mwenu aombe hekima, na aombe bila kukemea, na aombe kwa imani. Maana asiye na imani au mwenye nia mbili ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo, na mtu huyo asitegemee kupata chochote kwa Mungu. Kwa hiyo hayo ni mambo makuu matatu. Lakini la nne unachotakiwa kuzingatia cha msingi ni kusoma neno, kutafakari neno na kuliishi neno. Kusoma neno unajenga imani, lakini kutafakari neno na kuliishi neno ina maana ni imani yenye matendo, kama inavyosema kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Maana maandiko yanasema kwamba imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Lakini baada ya kuzingatia zaidi neno la Mungu, jitahidi kuwa ni mtu wa sala na maombi. Kuna Wakristo wengi leo wanalala bila kusali, au akiamka asubuhi hasali, akiwepo kazini haombi. Ni mtu ambaye hampi Mungu nafasi namba moja. Lakini maandiko yanasema tuombe bila kukoma na tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tuombe bila kukoma na tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ndio maana ina maana ni mapenzi yake. Unajua kuna vitu unaweza uvione ni tatizo linatokea kwenye maisha yako, lakini baadaye hilo tatizo kwa sababu limetokea limekuepusha kitu kingine kibaya. Kuna watu leo walishindwa kusafiri na usafiri ukawaacha, lakini ghafla wakasikia yale mabasi waliotaka kusafiri nayo yamepata ajali. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha wewe unaweza umlaumu Mungu, uone mbona anachelewesha kunijibu, mbona haya mambo hayajatokea. Lakini kuna Mungu anataka urekebishe nia yako ya ndani, mawazo yako, fikra zako, ukaribu wako naye. Lakini kwa namna gani unaweza umshukuru kwanza kwa yale ambayo alishakutendea ili akutendee zaidi na zaidi. Kumbuka hapa duniani tunaishi kwa muda, tupo kwenye mkataba wa muda. Hakuna mwanadamu atakayeishi milele. Japo kuna ambao watakufa na kuzikwa na watakufa kama wanadamu, lakini kuna ambao wengine tumeshakata tiketi ya kuja kupaa siku ya mwisho. Yesu Kristo parapanda ikilia, ina maana kuna watakaonyakuliwa. Kuna wewe unaweza ujirejiste kwenye hao watu watakaonyakuliwa, maana ukisoma kile kitabu kitakatifu kinasema kuna watu ambao hawataondoka duniani hapa hadi mwana wa Adamu. Kuna watu ambao hawataionja mauti mpaka mwana wa Adamu akishuka kwenye ufalme wake na kuwanyakua wazima wazima. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 16:28 utaweza kupata hayo majawabu. Lakini pia tukichukulia mfano mzuri wa role model wa kwetu ambao hatutamani kuja kufa bali kupaa mbinguni, wa kina Elia, yeye alipaa mbinguni, Yesu Kristo alipaa mbinguni, lakini pia tunamwangalia Enoki na yeye alipaa mbinguni. Kwa na wewe bado una nafasi ya kuweka mkataba na Mungu na kwa tayari kujua unataka kuishi kama kiumbe gani hapa duniani. Kumbuka hapa duniani unaweza kufanya chochote muda wowote, saa yoyote. Hapa duniani kansa, ukimwi, magonjwa yote Yanaweza kuyeyuka saa yoyote. Hapa duniani unaweza kutembea juu ya maji. Hapa duniani unaweza kuambia mti kauka na ukakauka. Hapa duniani unao uwezo wa kubadilisha maji kuwa divai. Hapa duniani unaweza kuzidisha mikate na samaki kuwa wengi. Hapa duniani unaweza kuingia ndani ya nyumba huku imefungwa. Unaweza kusafiri kwenda sehemu yoyote. Unaweza kutembea juu ya maji. Hayo yote yanawezekana kwa anayeamini. Maandiko yanasemaje? Yote yanawezekana kwa yeye anayeamini, lakini pia kwa Mungu yote yanawezekana. Safari ya maisha yako, anza kutengeneza uwezekano wa kila jambo. Umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika kwa muda mrefu, umejiona haufai kwa muda mrefu, umekuwa ni mtu ambaye kila wakati unatamani bora kifo kije kikuchukue. Lakini leo nataka nikutie moyo na nikwambie bado kuna thamani nyuma ya pazia ambayo hujaiona. Leo ukitutafuta, ukasoma vitabu vyetu, ukafuatilia mafundisho yetu, ukaombewa na sisi, mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kumbuka sasa tupo Dar es Salaam, na Mungu akubariki na atatenda mambo makubwa. Wewe mwamini Mungu, usikate tamaa, usiogope chochote, alafu acha Mungu afanye jambo kwenye maisha yako. Wewe kazi yako ni kubadili matendo yako ili yaendane na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen.